Karibu sana katika sehemu ya 8 ya simulizi iitwayo Hatima Yangu. Kumbuka kwamba huu ni msimu wa pili. Sehemu ya kwanza ya msimu wa kwanza na zote za msimu wa kwanza zinapatikana ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix. Na katika sehemu ya 7 tuliishia pale ambapo Ariana alikuwa ameitisha show kwa ajili ya kuonyesha mavazi anayo design katika kampuni yake. Lakini katika show hiyo aliweza kualikwa Hairat akiwa amealikwa na Mr. Arav, lakini pia Arnav alikuwa mara pale. Na mara baada ya Ariana kujitambulisha kama Ari Hassan, Hairat alishtuka na kuuliza mara mbili ya kwamba Ari Hassan? Hapo ndipo tulipoishia. Nini kiliendelea? Tuendelee katika sehemu ya 8 ya msimu wa pili wa Hatima Yangu. Kumbuka mtunzi wa simulizi hii ni Sarma Ramadhan na msimuliaji wako ni mimi Director ON kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Simulizi hii utaipata kupitia YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Hairat aliacha kushughulika na kuwaza kuhusu jina lile, na yeye alipiga makofi wakati wote. Ariana bado hakufanikiwa kumuona Hairat japo alikuwa kiti cha mbele. Alitabasamu baada ya kumuona Arnav na alitabasamu kwa akiwa anamtizama kwa umakini sana. Arnav alikuwa akicheka kumpotezea, lakini Ariana alishindwa kutambua hilo. Hairat aligundua kuna mahali anapotazama kwa umakini na kutabasamu, na alipopeleka macho yake alikuwa ni kwa kijana mmoja aliyekuwa amesimama kiti cha nyuma, na wala Arnav hakuwa tena katika kile kiti cha mbele. Aliondoka na akiwa anasindikizwa na Elvis kutoka jukwani hapo. Alikuwa katika chumba kimoja huku akiwa anapongezwa na mamodel waliokuwa wameiwakilisha kazi yake kwa siku hiyo. Wow, tumefanya vizuri sana jamani. Tunapaswa kuwa na party ndogo baada ya kuondoka watu wote hapa ndani. Yes. Walifurahia na kupiga makofi zaidi, na ghafla mlango uligongwa. Kuna nini tena? Aliuliza Ariana, kisha akageuka nyuma na kulizama mlango. Alikwenda modeli mmoja na kuufungua mlango, lakini hawakuona mtu. Elvis, nipishe, nataka kuvaa nguo. Huoni hapa tuko wanawake tu? Hata mimi ni mwanamke bana, wewe vua tu. Mshenzi wewe, toka hapa. Alimfukuza Elvis na wafanyakazi wote nao waliondoka ndani, kwani tayari walishakuwa nguo zao. Ariana alivua hereni zake kisha akaendelea kuvua na cheni na mapambo mengine ya mwilini. Ghafla alihisi kitasa kikiwa kimeguswa. Elvis, Eri, aliita, lakini bado hakuwa na jibu lolote lile. Yatakuwa mange yangu tu hapa, alisema Ariana, na ghafla alishikwa shingo. Ukijitikisa nitaondoka na shingo yako. Na kuuliza hiyo pete umeitolea wapi? Pete gani? Na kuuliza swali na wewe unarudia kuniuliza swali, aliuliza jambazi yule. Nime Elvis, alipiga kelele na kuita Elvis, lakini alizibwa mdomo. Sasa alibaki akirusharusha tu miguu yake. Tulia wewe, utaumia, alisema Arnav na kumtoa kitambaa alichokuwa amziba nacho nusu uso. We mshenzi wewe, ungeniua eti. Mimi sipendi wa ujinga eti. Vipi umeumia? Aliuliza Arnav. Hapana, nimeshtuka sana lakini. Hebu kunywa maji, mbona umeshtuka sana? Aliuliza Arnav na kumpatia maji, kisha akaanza kumpiga piga mgongoni kumuonesha ishara ya kuwa mambo yako salama. Ghafla alipaliwa na maji na Arnav alimnyang'anya yale maji. Hebu njoo, alimkalisha kwenye meza aliyokuwa akijipambia huku ikiwa na kioo nyuma yake. Maji umeshindwa kunywa, ila mate yangu hawezi kukupa shida. Sogea nikupe mate, alisema Arnav, na Ariana alicheka. Wakati huo nao alionekana Arav akiwa anakuja na Hairat katika chumba kile. Utaingia hapo na uvae nguo yote moja. Samahani sana bwana. Unajua saa zingine watu tunafanya mistake. Yule kijana aliweza kupamia ndo ikatokea kitu kama hicho. Usijali Arav, hamna shida, alijibu Hairat, na tayari walikuwa ishafika mbele ya mlango ule. Ingia tu, ni wanawake wako huko, alisema Arav, na Hairat alifuata maagizo hayo. Alishika kitasa na ukifungua kisha akaingia ndani ya chumba hicho. Hey, alisema Hairat, na hapo aligeuka Ariana. Hey, karibu. Samahani, nguo yangu imekuwa na kinywaji na Mr. Rav ameniagiza kwamba hapa nije kwa ajili ya kubadilisha nguo. Ah, haina shida, wewe tutizama nguo yote ile itakayokupendeza basi utaivaa. Sawa, alijibu Hairat, na Ariana alizungumza zaidi. Samahani, wewe ni Hairat? Aliuliza akijifanya hamtambui. Ndio, ni mimi. Mimi ni shabiki yako, alisema Ariana, kisha akampatia mkono ishara ya kwamba watambuane zaidi. Hairat alipokea kisha akamjibu, Hata mimi ni shabiki wako na nimependezwa sana na mavazi yako. Hivyo mimi naishi Tanzania na ni mmiliki wa kampuni kubwa ya mapambo na fashion. Kama utojali naweza kuajili huko. Na pia Kiswahili chako sio kibaya, hivyo utajifunza zaidi. Nashukuru Madam Khairat, usijali, nikishaweza kubaliana na mawazo yako basi nitakutafuta, alijibu Ariana na kutabasamu. Jina lako nani tena? Aliuliza Khairat. Ali Hassan, alijibu Ariana na kutabasamu. Nashukuru kukufahamu. Sawa, alijibu Ari na kutabasamu, lakini baada tu ya kugeuka, Khairat alimtizama kwa hasira huku akitetemeka na machozi yakianza kumtoka. Sawa, alijibu Ari na kutabasamu, lakini baada tu ya kugeuka, Khairat alimtizama kwa hasira na kutetemeka na machozi yakianza kumtoka. Aligeuka na upande ule alisimama Arnav aliyekuwa amejificha nyuma ya nguo nyingine ili ampatie dole ishara ya kuwa amefanya vizuri, na Ariana aliishia kutabasamu tu. Baadaye walionekana wakiwa ndani ya gari la Ariana na Arnav ndiye aliyekuwa akiendesha. Nikupeleke wapi sasa? Mimi ni mgeni huku, sijui wapi nakupeleka, alisema Arnav na kumtizama Ariana aliyekuwa yupo kimya tu. Sawa, fumba macho kidogo ujipumzishe, alisema Arnav, kisha akalaza siti kidogo na Ariana aliyafumba macho yake, lakini alikuwa akitoa machozi tu, na hatimaye alianza kuangua kilio kabisa. Ni sawa tu, unaweza kulia hata kwa nguvu pia kama unataka, wala usilie taratibu, alisema Arnav, na Ariana bado alilia kwa kuguma tu, na baadaye walionekana wakiwa wamesimama mara ambapo palikuwa ni beach, huku Arnav akiwa anatoa tishu na kumkabidhi Ariana aliyekuwa akilia na kupenga makamasi. Ariana, sinatosha sasa, inakaribia saa 7 za usiku. Twende tukalale. Sasa usilie tena kichwa kitakuuma, alisema Arnav, na Ariana alikubaliana naye. Sawa, twende. Arnav aliokota tishu zote zilizokuwa pale chini kisha akaondoka na kumfuata Ariana. Walikuwa katikati ya safari na Arnav alimuuliza, kwako ni wapi? Ari aliita, lakini tayari alishapitiwa na usingizi. Sawa, twende kwa baba, alisema Arnav, kisha akawasha jipu ya rais kwenye gari ile. Ah! Zilisikia kelele za malalamiko za mtu akiwa anatoka katika usingizi. Aligeukia upande mwingine na hapo sura yake ilikumbana na mwanga wa jua. Elvis, Eri, aliendelea kuita na alisikia viatu vya kiume vikiwa vinakuja. Saa ngapi sasa hivi? Aliuliza Ariana. 3:20. Leo ni siku gani? Jumapili. Sawa. Sawa, sina kazi yote ile. Mpaka 7 ndo naenda lunch na Arnav. Hivyo niandalie mavazi yangu. Ndio madam. Vipi kuhusu chai? Ungeamka unywe kwanza kwa sababu itapoa. Lini umeanza kujifunza kupika wewe? Aliuliza Ariana na ugeukia upande wa mtu yule aliyekuwa anaongea naye. Sio mimi, kapika baba, alijibu Arnav. Baba? Aliuliza Ariana, na hapo ndipo alipofungua macho yake na kumwona Arnav. Arnav, aliita Ariana na kuuliza, hapa wapi? Nyumbani kwa baba. Amekusubiri toka saa 12 uamke lakini hujaamka. Ni bora ukajiandae kisha ukaonane naye, alisema Arnav. Kwa nini ulileta huku? Aliuliza Ari. Mimi sipafahamu kwako na ulikuwa umelala, sasa mimi nikaanza kupeleka kwako. Namaanisha kwa nini ulinileta kwenye nyumba ya baba yako? Usinipeleke kwako? Sasa mimi natokaje hapa? Kwangu mimi kuko Marekani, hapa si kwangu, alijibu Arnav, na Ariana aliamka. Hebu kaa kwanza unywe chai. Baada ya dakika 15 alionekana Ariana akiwa anakuja huku anasogeza na ukuta taratibu kabisa akiwa nyuma ya Arnav. Baba, aliita Arnav. Ameamka, alisema Arnav na kumtoa nyuma yake kisha akamsimamisha mbele yake. Nguo zangu zimechafuka ndio maana nimevaa nguo za Arnav, sikutaka unione hivi, alijitetea Ariana. Hapana, usijali, ningependa uinue sura ili tuweze kuonana vizuri, alisema thabiti na taratibu. Ariana aliinua sura yake taratibu kabisa. Alikutana na tabasamu la Thabit ambaye alisema, ni mzuri si ajabu, kidogo we kichaa kwa ajili yake, alisema Thabit, kisha akabaki akimtizama kwa makini Ari.
Ila nikimtazama namuona kama sura yake sio ngeni machoni mwangu, yani sura yake sio ngeni kabisa, lakini nashindwa elewa namfananisha na nani hivi. Alijiuliza na kuendelea kutabasamu tu. Vipi, mbona ameganda? Au nimejipodoa sana mpaka kanipenda mimi badala yako nini? Aliuliza Thabit na kumtazama Arnav. Ari, aliita Arnav na Ariana aligeuka na kumkumbatia kwa nguvu huku akianza tena kulia. Nimemfanya nini tena? Mbona analia? Aliuliza Thabit. Umekuwa handsome hadi unamshtua mpenzi wangu, alisema Arnav na alimwambia Ariana. Unaweza kwenda kumkumbatia tu. Ari alijitoa kifuani mwa Arnav kisha kuanza kupiga hatua kumwelekea Thabit. Umemwambia nini? Mbona ananifuata? Aliuliza Thabit na Ariana alimfuata kisha akamkumbatia kwa akiendelea kulia. Baba, mkumbatie, alisema Arnav na Thabit alitabasamu hadi akajikuta analia. Sijui kwa nini nalia, alisema Thabit. Kwa sababu hujapata kumbatia mwanamke siku nyingi, lazima ulie, alijibu Arnav. We ni kichaa kweli wewe, alisema Thabit na kumkumbatia zaidi Ari aliyekuwa akilia akiita baba. Wewe imetosha, alisema Arnav kisha akaenda kumtoa Ari katika mwili wa Thabit. Ari aling'ang'ania na Arnav akasema, naenda kuoga, nikitoka hapo mmeshachiana. Aliondoka na kuachia huku akitabasamu zake. Upande wa Hairat alikuwa ndani ya chumba chake na kuanza kufikiria sura ya Ari. Ari Hassani ana jina zuri tu, alisema Hairat na kukumbuka. Alisema Hairat na kumkumbuka Arnav aliyekuwa akipiga makelele na makofi kwa wingi. Arnav hakuwahi kunishangilia hivyo mimi hata mara moja. Lakini yote kwa yote, mavazi ya yule mwanamke yako vizuri sana warai. Kama nitaweza kumpeleka Tanzania akafanya kazi chini yangu, basi nitaingiza pesa nyingi sana kwa ajili yake. Alitazama simu yake na wala hakukuwa na namba yoyote ile iliyokuwa imeingia. Nilidhani atanipigia kwa siku ya leo, alizungumza na hapo hapo simu yake iliita. Arnav, alisema na kutabasamu kisha akajitengeneza vizuri na kukohoa kidogo kabla ya kuipokea simu ile. Halo, halo, mambo? Poa, vipi? Safi tu, ushakunywa chai? Aliuliza Arnav. Ndio, sasa hivi saa 3, lazima nishakunywa chai tayari, alijibu Hairat. Basi sawa, nimesema nikujulia hali maana jana tuliachana bila hata kwenda pamoja. Vipi lakini ile show ya jana? Nilipenda. Hata hivyo nilimkabidhi namba zangu ili aweze kunitafuta zaidi, kwani tukiwa naye katika kampuni yetu basi tutafanya vyema zaidi. Basi sawa, nitamleta katika kampuni usijali. Basi sawa, nitamleta katika kampuni usijali. Mimi nitatumia kila njia Hairat. Sawa Arnav, vipi leo hatuwezi onana? Kwa leo bado sijakuwa na ratiba zinazoeleweka eleweka, lakini pia nitarudi Tanzania siku baada ya kesho. Utaenda na ndege ya saa ngapi? Kwenye saa 9 alasiri, alijibu Arnav. Sawa, ngoja nikaweke booking kabla ndege haijajaa ili tuweze kwenda pamoja, alisema Hairat. Usijali, haina shida. Ngoja nitauliza kama kuna siti imebaki kisha nitakwambia. Sawa, vipi sasa kama ukiwa una ratiba kueleweka tukutane jioni basi hapo kwenye wine tu, alisema Hairat. Sawa, ngoja tutizame basi hiyo jioni, alijibu Arnav. Basi baadaye. Alikata simu na kupiga mluzi kisha akatoa taulo lake na kuanza kujipaka mafuta. Mlango ulifunguliwa na aliingia Ariana. Ash, sema Ariana. We, njoo ndani, alisema Arnav kisha akamvuta pajama lake alilokuwa amelivaa. Ariana aliingia ndani na macho yake yakiwa yanatizama chini. Nitazame, alisema Arnav na kumnyanyua uso Ariana. Ona, umelia sana hadi wanja wako umekuchafua, alisema Arnav kisha akavuta tishu na kuanza kumfutafuta Ariana usoni. Alimfuta hadi alipomaliza na kuhisi kwamba uso wake umekaa vyema. Nataka tutoke wote, nivae nguo gani? Tunaenda wapi? Just kutembea tembea tu maeneo ya starehe, maana siku baada ya kesho narudi Tanzania. Kwa nini? Aliuliza Ariana. Kwa nini kivipi tena? Si unajua mimi siishi hapa? Alijibu Arnav. Kwa hiyo ukienda urudi tena? Aliuliza Arnav. Hapana. Kwa nini? Arnav alitabasamu na kumwambia, hapana, siwezi kurudi kwa maana hata baba naondoka naye. Kwa nini sasa? Aliuliza tena Ariana. Ari, aliita Arnav kisha akambusu. Sielewi tu maswali yako, kwani unataka mimi nifanye nini? Ariana alimshika pajama lake sehemu ya juu na kuanza kuongea sauti ya kideko. Tubaki huku, tubaki huku au ukienda hata urudi, alisema Ariana.
Hapana, mimi siwezi kubaki huko. Na pia siwezi kurudi kwa sababu sitakuwa na ndugu tena huko. Nitaenda na baba. Wewe unaonaje kama tukienda kule Tanzania? Hapana, alijibu Ariana kwa haraka na kujisogeza mbali. Ali aliita Arnav. Mimi sirudi huko, alisema Ariana na kuanza kuchukua pochi yake. Ariana, aliita Arnav na kumshika mkono. Nisikilize. Hapana, mimi sirudi huko Tanzania. Ariana, mimi sirudi nimesema. Alizungumza Ariana kwa sauti ya juu na kutoka nje ya chumba kile, kisha akaufunga mlango kwa haraka. Ari, hebu tusikilizane basi. Nisikilize kwa utaratibu alafu utanielewa. Mimi sirudi Tanzania Arnav. Kama hautakuja huku basi, lakini sirudi Tanzania, nimesema sirudi. Sawa, nimekuelewa. Haina haja ya kurudi. Mimi nitakuwa nakuja huku, alijibu Arnav na kumwambia, njoo kae hapa kwenye kochi sasa. Njoo. Alimvuta na kumkarisha kwenye kochi, na baada ya hapo alimletea maji ya kunywa, na baba yake Thabit alikuwa akimtizama tu. Baada ya kunywa maji, Arnav alizungumza. Mimi naenda kuvaa nguo, usiondoke, unisubirie hapa, alisema Arnav, na kutoka pale aliingia ndani na Thabit alimfuata kisha akamuuliza, huko Tanzania kulitokea nini? Aliuliza Thabit. Baba bana, sijavaa nguo. Nguo za pumbavu wako wewe mjinga. Sijui tulioga wote hapa wewe. Au ulioga na nguo? Na kuuliza huyo mwanamke ana shida gani? Mbona kama anataka kichao kimtajie tu Tanzania? Aliuliza Thabit. Mimi sijui kitu gani kubwa kilichotokea huko, lakini ninachojua ni kwamba hana mahusiano mazuri na dada yake. Na pia walianza kuishi Tanzania kabla ya kuja Marekani. Labda kuna mambo yalitokea huko kabla hawajaweza kufika Marekani. Arnav aliendelea kuvaa haraka haraka na baba yake alitoka. Arnav alitoka baada ya sekunde 20 na raha kumkuta mtu yote mara pale. Yuko wapi huyo? Aliuliza Arnav. Sijamkuta. Nimekuta tu hii message hapa aliyoiacha. Naomba usinifuate tena. Nitakutafuta mwenyewe pindi nitakapohisi kwamba nipo tayari kuonana na wewe. Kama kawaida yake, hawezi kukaa na mimi hata kwa masaa 24. Lazima tu nikimbie, alisema Arnav na kutupa koti lake huko pembeni. Alionekana Hairat akiwa pamoja na Arnav katika hoteli moja, huku Arnav akionekana muda mwingi akitizama simu yake. Kuna simu ya mtu naisubiria akupigie? Ndiyo, vipi wewe? Ari alikupigia? Hapana, bado. Na sina kama ataweza kukubali ofa yetu. Ila bosi wake ni Arav. Endapo yeye atakataa, basi itabidi tuongee na bosi wake ili aweze kumforce kuja Tanzania. Hapana, ni vyema kama atakuja akipenda yeye mwenyewe. Si vyema kumlazimisha mtu, huenda akaja na akatia hasara katika kampuni. Ndiyo bosi, alijibu Hairat na Arnav alitabasamu. Kwa nini nikikuita jina hilo huwa unapenda kutabasamu sana? Wewe ni bosi eti. Kama sio kiasi chako cha pesa ulichokuwa unakiwekeza kwa siri katika kampuni yangu, basi nisingefika hapa nilipo sasa hivi. Hivyo sio bwana, aliongea Arnav na kutabasamu. Arnav, aliita Hairat. Naam. Mimi naamini ya kuwa sio mtoto tena, na una umri wako kwa sasa umeenda sana pia. Hivi hujafikiria hata kuwa na mchumba hivi? Aliuliza Hairat na Arnav alitabasamu kabla ya kumjibu. Mchumba mwenyewe ananizingua tu. Ninachotaka mimi yeye hataki. Anachotaka yeye mimi sitaki. Kivipi? Hata siwezi kuelezea, lakini naona ni kama vile ndo ameniacha juu kwa juu yani. Sijakuelewa. Yaani hata mwenyewe sijielewi, ila nahisi tu ameniacha kwa sababu nimemwambia afanye kitu ambacho yeye hataki. Na kama hawezi kufanya hicho kitu basi inamaanisha kwamba hatuwezi kuonana wala kuwasiliana, kwa hiyo mapenzi ndio yameisha kiivo. Alijibu Arnav na kisha akatabasamu na kubwea waini mdomoni mwake. Hata hivyo sijawahi kuona ukiwa na mpenzi. Tulipotezana naye kwa miaka sasa, alijibu Arnav kisha akabwea tena waini katika glasi moja. Usinywe hivyo, utalewa kwa haraka sana, alishauri Hairat, lakini baadaye aliona ni wazo zuri kama Arnav atakunywa alewe kisha aende kulala naye. Alimimina waini na kumwambia, mimi niko hapa, kunywa vile utakavyo, nitakuwekea umakini. Kwa upande mwingine alionekana Ariana akiwa anakuja katika hoteli ile na Mr. Arav. Alikaa upande mwingine na alifanikiwa kumwona Arnav. Huyu mshenzi huyu, alisema Ariana, na Arav alimuuliza, unazungumza Kiswahili? Sijakuelewa. Hapana, nilikuwa naongea tu na nafsi yangu, alijibu Ariana na kutabasamu. Hairat alikaa sehemu aliyoko Arnav na kuanza kumshikashika mkono Arnav. Huyu mshenzi huyu anashikwa ametulia tu. Aliendelea kufoka Ariana na Arav alishindwa kumuelewa kwani alitumia lugha ya Kiswahili. Ariana, unahitaji chakula gani? Aliuliza Mr. Arav. Samahani, naomba niende uani kwanza. Aliamka na kwenda uani.
Yaani akilala naye leo nitamuua, nitamgawanyisha vipisi huyu mbwa. Hata amini walai, alisema Ariana, na hapo hapo alikumbuka ya kuwa alipewa namba na Thabiti. Halo, alirudi Ariana na kwenda kwenye kiti. Tukupatie nini dada? Naomba maji, alisema Ariana. Maji? Aliuliza Mr. Arav. Ndiyo, sijisikii vizuri pia. Naweza kwenda nyumbani muda sio mrefu, maana nimeingia kwenye siku zangu kwa ghafla, alijitetea Ariana. Sawa, twende nyumbani ukapumzike. Hapana, tunywe kwanza hata maji, alisema Ariana, na Mr. Arav alisema sawa, ila ukijisikia vibaya zaidi uniambie sawa eh? Aliuliza Mr. Arav. Haina tabu, alijibu Ariana, na macho yake bado yalikuwa kwa Hairat aliyekuwa bado akimpapasa Arnav. Aliingia Thabiti baada ya dakika mbili kisha akampa hei Hairat. Mambo poa, alijibu Hairat, na Thabiti alisema nimekuja kujichukulia mzigo wangu. Sawa baba, hata hivyo nitaka kuja kumleta maana amelewa sana. Haina tabu, mimi nitaenda naye, alijibu Thabiti kisha akamuinua Arnav na kuondoka naye eneo lile. Baada ya kuondoka Ariana naye alisema mimi naenda. Alisimama na kuondoka huku akimwacha Arav hotelini pale. Hatimaye muda ulienda na sasa palipambazuka. Arnav alifumbua macho yake na kumbukumbu za jana zilimrejea. Aliinuka na kushika kichwa chake, lakini alihisi kuna mtu kushoto kwake. Aligeuka na alishtuka kisha akapiga kelele. Umeona usimtarajia, si ndio? Aliuliza Ariana. Ariana aliita na kutabasamu. Unamchekea nani? Aliuliza Ariana. Alitizama na kuona yupo kwake. Umekuja kunitazama si ndio? Ulisema utakuja siku ukitaka kuonana na mimi, kwa hiyo umekubali tuende Tanzania eh? Wewe mshenzi nini wewe? Mimi nakuuliza mengine, wewe unanijibu mengine. Nakuuliza jana ulitoka wapi na wewe mshenzi wewe? Aliuliza kwa hasira na kupanda kitandani. Ariana aliita Arnav na kumshika mkono. Tuongee taratibu basi, kwa sauti ya chini, baba akisikia ataingia ndani. Nimekuuliza jana ulitoka naye wapi na nilikuambia sitaki nikuone naye tena. Au kunisikia? Aliuliza kwa kufoka. Hapana, nilikusikia ila nini? Aliuliza Ariana. Mlango uligongwa na aliingia ndani Thabiti. Yaani hicho kichwa tu ndo usikiguse kwa sababu anakuwa na matatizo, ila huku kwingine kote we piga tu mama. Alicheka Thabiti na kuondoka zake. We baba wewe, wewe sio mtu mzuri kabisa baba, aliita Arnav na kupigwa na mtu kichwani. Baba akasema kichwani na matatizo, usione nigusa kichwani bwana. Mpumbavu wewe. Alimpiga mtu mwingine wa kichwa na kuutupa chini kisha akageuka na kuanza kulia. Ariana, samani, unajua sio kwamba nitaka kufanya hivyo, nilijikuta tu nimelewa, lakini sijafanya naye chochote kwa kweli. Hujafanya naye na nilikuona. Uliniona nikifanya nini? Aliuliza Arnav. Ina maana hukumbuki? Aliuliza Ariana. Alinifanyaje? Alinibaka eh? Aliuliza Arnav na kuanza kujitizama. We mjinga kweli wewe. Alikubaka au wewe ndio ulimbaka? Aliuliza Ariana. Mimi siwezi bwana. Mimi sijawahi tena kufanya kitu na mwanamke yeyote yule tofauti na wewe. Waga isimami kweli kabisa warai. Na kuapia tena, alisema Arnav. Lakini nakumbuka ulisema laga na wanawake mara nyingi tu. Kwa hiyo kweli haisimami? Aliuliza Ariana na kumgeukia Arnav. Ndio, kwa wengine tu ila sio kwako, alijibu Arnav na kumuuliza. Hebu tuthibitishe, alisema Ariana na kuanza kumng'ata sehemu za kifua. Niambie kwanza, nilifanya kweli? Utawezaje kufanya mimi nipo? Alijibu Ariana kisha akatabasamu. Basi sawa, hebu tuthibitishe, alisema Arnav. Ila polepole baba asisikie, alijibu Ariana. Hairat alikuwa ndani ya hoteli na kila mara alikuwa akikumbuka tukio la yeye kusababisha ajali kwa baba yake mzazi pamoja na babake mdogo hadi kupelekea kifo cha babake mdogo. Kwa nini Arnav yuko na baba yangu na anaweza kumuita baba yake? Lakini pia siwezi kumuuliza kwa sababu tayari nilishamuongopea kwa baba yangu ameshafariki. Sasa nifanye nini na baba? Mbona kama anaonekana mtu ambaye hanifahamu? Au wanachezea mchezo wote wawili hao? Au wanachezea mchezo wote hao wawili? Ngoja kwanza. Cha kwanza ni kuifahamu familia ya Arnav. Au nimuulize Arnav kuhusu baba? Huenda ikawa mimi namuhisi vibaya tu juu yake. Hatimaye alijipa maamuzi ya mwisho kabisa na sasa aliamua kumpigia simu Arnav aliyekuwa akimtizama Ariana aliyepitiwa na usingizi baada ya kumaliza kushughulikiana.
Aliweka katika mtetemeko ili isitoe sauti itakayoweza kumsumbua Ariana na amke. Alitazama na alipoona jina la Khairat aliinuka kisha akaenda kuzungumza pembeni kidogo huku akiwa anaivaa suruali yake. Hello Khairat, mambo? Leo tunaonanaje? Na unajua leo ndo siku ya kurudi Tanzania. Hapa tumebakiza kama masaa 6 tuweze kuondoka. Kulikuwa na tatizo kwani? Hamna, hapana. Kuna jambo nilitaka tu kuzungumza lakini afadhali umenikumbusha kuwa leo ndo safari, hivyo basi nitakueleza huko huko tukikutana. Sawa basi, alijibu Arnav na kukata simu. Aligeuka na kujikuta akishtuka hadi simu pia ikimdondoka. Hujalala wewe? Alikuwa ni Ariana nyuma yake aliyekuwa yuko serious na kumtizama Arnav ambaye alimtizama na kumuuliza. Nini tena nimefanya? Mbona nitazama hivyo? Nilikwambiaje? Aliuliza Ariana. Msikilizaji, je, unakumbuka Ariana alimwambia nini? Basi unaweza kudondosha comment yako hapo chini kitu ambacho Ariana alimwambia Arnav na ni kosa gani ambalo Arnav alifanya mahali hapa. Namaanisha huo ni mwisho wa sehemu ya 8, hivyo basi kutana nami katika sehemu ijayo na itakuwa ni sehemu ya 9 ya simulizi hii iitwayo Hatima Yangu. Mimi ni Director Owen, mtunzi ni Sarma Ramadhan. Tukutane katika sehemu ijayo ya msimu wa pili wa Hatima Yangu.